Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika vipindi vyetu bora kabisa, ikiwa ni katika mwendelezo tu wa kuitafuta mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11, tarehe 6 ambayo ina jambo muhimu na kubwa la aina yake ambalo bila shaka kwa mtu ambaye anatambua thamani anachokitafuta, basi mara nyingi kabisa hudharau anachotamani kwenda kukitoa hivi punde ili aweze kupata kila anachokitafuta, kwa kuwa kina tija, manufaa na faida nyingi kiafya, lakini pia na maisha kwa ujumla wake. Haswa kiwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuko jirani yangu kabisa, unamuona bila shaka lipo jambo kubwa na adhimu na kwenda kulivuna hivi punde, na haswa kijamii, kiafya, lakini pia na maisha kwa ujumla kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo ni kukuletea kipindi Maridhawa, kipindi adhimu mno kwa kuangalia namna ambavyo tutaangazia mambo makubwa ambayo bila shaka wewe na mimi tutakwenda kunufaika na haswa kwenda kupata ushindi kwa wale ambao ni vikwazo, ni tatizo kiafya, kimaisha, lakini pia na hata kihali kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu ambao tayari wamedogoshwa, wamedhoofishwa, afya zao zimekuwa dhaifu sana, wameshatafuta namna, kila namna njia, lakini imeshindikana na kupatikana kwa njia ya kurejesha afya zao. Lakini pia watu ambao wamekuwa na kazi zao, kazi zimeharibiwa, maana kila jaribu kutaka kuinuka anajikuta kila siku anazidi kushuka siku baada ya siku, lakini ameshapambana sana, njia zimekosekana. Nafasi ya kipekee ambayo unaweza kuitumia ni mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Lipo jambo adhimu, utakwenda kuimarika, kuwa na afya njema, lakini pia kwenda kuinua uchumi wako na nafasi yako na mahusiano yako kwenda kuwa makubwa, lakini pia na kuweza kuimarika kwa hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo nalo jambo adhimu na muhimu sana kwako wewe na ndugu yako ambaye anayetufuatilia muda huu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Leo na jambo kubwa ambalo nataka tulitazame na haswa kwa zama za sasa, kwa ambavyo tunafahamu kwa historia, wapo manabii ambao wao waliombea umati zao kheri, lakini pia wapo manabii ambao ilifika mahala wakaombea umati zao gharika, maana yake wasiwepo kabisa katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih. Naam. Sahih. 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 Hii.
Lakini pia kama ilivyo kwa mitume waliopita waliomba kheri, lakini pia ilifika mahala wakaomba watu hawa wasiwepo kabisa, waondoshwe kabisa, maana yake maisha yao yawe yamefika mwisho.
Naam. Sahih. Waondoshwe. Sahih. Naam. Sahih.
Swali langu kwako, tunao watu katika jamii zetu, watu hao uwepo wao ni tatizo, ni kikwazo, manake mauaji, mapigano yanaanzia sababu ni wao.
Sahih. Sahih. Ni wao. Sahih.
Lakini wapo nasi tunataka sasa, kama vile ambavyo walivyofanya mitume wa Mwenyezi Mungu kuomba watu ambao walionekana ni tatizo kubwa wasiwepo katika mgongo huu wa ardhi. Je, watu hawa tunao hivi sasa?
Sahih.
Je, ni taratibu zipi tunaweza tukazifanya moja kwa moja ili huyu mtu huyu afutike kabisa, hasa kwa wale wenye haki ya kufanyiwa mambo ya namna hii ili wasiweze kuwepo?
Sahih.
Basi nini kifanyike ili mara moja aweze kuwa ni mwenye kutoweka katika ardhi na dunia hii kwa ujumla wake?
Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, wakati ulipokuwa ukizungumza kuhusiana na masala ya baadhi ya manabii ambao walimwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumati zao wapate neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwemo Nabiyullahi Ibrahim aliwaombea neema jamii yake katika hali za namna hiyo.
Yallah. Subhanahu wa ta'ala. Naam. Ibrahim. Naam. Naam. Naam.
Lakini kadhalika kuna baadhi ya manabii baada ya kuwa wametoa indhari mara kwa mara kwa kaumu zao, lakini hawasikii wale watu, wanaendelea kufanya Maajabu, kumwaga damu za watu, kudhulumu watu, kuwafanyia matendo ya watu ya ajabu ajabu katika hali za namna hiyo.
Matendo.
Basi nini kilichotokea? Baadhi ya manabii waliwaombea watu hao wafutwe kabisa katika ardhi hii, na ndivyo ilivyokuwa. Na ndio maana Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam aliomba dua ya namna hiyo, akasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara.
Salatu wassalam. Kafara. Naam.
Yeye aliyonyanyua mikono akasema, ewe Mola wangu usimwache katika ardhi hii minal kafirina dayara, usiache nyumba katika ardhi hii ya kafiri hata huyu.
Hata mmoja.
Akasema anasema baada ya kusema hivyo akasema fa innaka intadharhum, hakika wewe kama utawaacha hao makafiri na wao waendeleze mauzauza yao, yudhillu ibadaka, watachokifanya ni kupoteza waja wako, wala yalidu illa fajiran kafara, na wala hawatazaa isipokuwa yule ambaye watakayemzaa naye atakuwa katika silsila zao katika mazingira kama haya, katika hali za namna hiyo.
Hayo. Naam.
Sasa hii ni dua aliomba Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akamwambia tengeneza jahazi. Jahazi linaandaliwa kwa sababu dua sasa inakuja kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Inakuja kujibiwa. Naam.
Basi ndio hivi hivi kuna baadhi ya watu ambao wao wakiwa kazini katika sehemu fulani ya kazi, basi wafanyakazi wenzake hawana raha, wafanyakazi wenzake hawana amani, wafanyakazi wenzake hawana furaha. Wanakuwa ni watu ambao ni mtu ambaye yeye ni tatizo katika jamii ya wale wafanyakazi katika hali za namna hiyo. Na wakati mwingine inaweza ikafikia hatua ya kwamba uwepo wake yeye ndiyo sababu ya watu kumwaga damu, kwa maana kuuana, yani vyanzo vya mauaji vinasababishwa na yeye.
Na yeye.
Kwa hiyo watu kadhaa wamepoteza maisha kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo kwa mtu huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunaweza kusema na Allah na tukamwambia ya Rabbi, mtu huyu tunakuomba mpumzishe katika tumbo la ardhi, ili watu wengine wabakie kuwa salama na watu wengine wabaki kuwa na amani na mambo yao yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Ardhi salama.
Kama hilo halitoshi, kuna baadhi ya watu wao ni majirani zetu, lakini ni jirani ambaye yeye ndo anakusababishia wewe mauaji, familia yako inapata madhara kwa uwepo wake yeye, lakini kadhalika kwa uwepo wake yeye kunasababisha wewe kujikuta unaingia katika matatizo makubwa makubwa.
Yeye.
Watu wa namna hii tunaweza kusema na Allah na kumwambia ya Rabbi, mja wako huyu kwa haya matendo anayoyafanya anawakosesha watu amani, ya Rabbi, mpumzishe katika tumbo la ardhi, watu wabaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Salama.
Sasa nini mtu anaweza kufanya biidhnillah kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo panaposwihi kisharia, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa? Tunasema man arada qatla aduwihi, yoyote yule ambaye atakayetaka kumuua adui yake, yani kumuua adui yake, faliyajlis, basi huyu mtu inatakiwa akae mahala makshufa ras, hali ya kuwa kichwa chake kiwe wazi, asivae kofia.
Adui yake wazi.
Yani huyu mtu asivae kofia wala kilemba, inatakiwa kichwa kiwe wazi kabisa katika hali za namna hiyo.
Wazi.
Wayadhkur albaita laki baitain, lakin kadhalika, na asome beti hizi mbili kwa hisabu isiyopungua mara 318, asome kwa idadi Hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kuna adui ambaye anakufanyia uadui kila kukicha, anakurudisha nyuma katika maendeleo yako, lakini yeye ndiyo chanzo cha familia yako kuondoka hapa duniani, kwa maana kutengeneza fitna na mabalaa ambayo mabalaa hayo yanaigharimu sasa familia yako, jambo ambalo ukaona lau kama ataondoka huyu, basi insha Allah familia yangu, kazi yangu na mambo yangu yatabaki kuwa salama. Pakisihi kufanya hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi natakiwa ukae mahala kichwa wazi. Wayadhkuru lbaitain, na atazisoma hizi beti mbili idadi ya mara 318 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
318.
Atasoma beti gani? Atasoma katika hali ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sa'altuka ya qahharu qahran liman tagha wa batshan bi'a'da'i sari'an idha i'tadat wa khabbil quluba almu'tadina bibaghihim wa asri' bimautil baghidina wa man baghat. Hizi ndio beti ambazo tutakazosoma. Sa'altuka ya qahharu qahran liman tagha wa batshan bi'a'da'i sari'an idha i'tadat wa khabbil quluba almu'tadina bibaghihim wa asri' bimautil baghidina wa man baghat. Sa'altuka ya qahharu qahran liman tagha wa batshan bi'a'da'i sari'an idha i'tadat wa khabbil quluba almu'tadina bibaghihim wa asri' bimautil baghidina wa man baghat. Hizi ndio beti ambazo tazisoma mara 318 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kusoma mara 318, thumma taqul, kisha utasema kwa idadi hiyo hiyo ya mara 318 utasema maneno haya: ya shadida albatshi khudh haqqi mimman zalamani ya khairu man yalja'u ilayhi 'inda ash-shadaid ya shadida albatshi ya jabbar ya shadida albatshi khudh haqqi mimman zalamani ya khairu man yalja'u ilayhi 'inda ash-shadaid ya shadida albatshi ya jabbar ya shadida albatshi khudh haqqi mimman zalamani ya khairu man yalja'u ilayhi 'inda ash-shadaidi ya shadida albatshi ya jabbar.
8
Mara 318 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
318.
Lakini haya utayafanya wakati gani? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wakati huo tayari unakuwa umechukua fasan, kwa maana shoka.
Yalla.
Alafu ile shoka utaandika beti hizi maasmil adui, pamoja na jina la adui.
Adui.
Na wakati unasoma beti hizi na kuyasoma maneno haya kwa idadi ya mara 318, inatakiwa ile fas, kwa maana ile shoka iwe katika moto mkali kabisa katika hali ya namna hiyo. Fa inna dhalima yu'khadhu la mahalla, hakika mtu yeyote yule ambaye uliyomkusudia na aliyokufanyia uadui ataangamia, hakuna njia nyingine, lazima Afe tu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa, naam,
Yani kama ni droni haina namna kuidungua.
sahihi sahihi kabisa. Taib, yani kama ni droni basi haina namna ya kuidungua, lazima itapenya na kupiga pale katika target biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yawe yameishia hapo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapo
Mfanyaji wa haya ni nani?
Allah subhanahu.
Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakuna ushirikina, hakuna uchawi, wala hakuna
Wala kuna ni mashetani
wala hakuna sijui mashetani, ni ilmu ya kawaida ambayo ukijua njia zake namna ya kupita, kazi umemaliza. Naam, naam, naam,
Tena shekhe, hapo nimebaini kwamba teknolojia iliyotumika hapo ni kubwa kuliko yoyote, kwa sababu najaribu kuona tu, najiuliza, natafakari, yani kuna mahusiano gani baina ya yani connection inayopatikana hapa, ni beti hizo, idadi ile, shoka, moto.
sahihi kabisa, naam,
Unaona kwamba hata lile inaandaliwa lile kombora, maana yake linasubiri.
sahihi, sahihi, sahihi kabisa, naam.
Hatari sana.
Yani hapa hata nikijaribu kutafsiri kwa haraka haraka hizi beti. Hizi beti zinasema saaltuka ya Qahar, ninakuomba wewe mteza nguvu, qaharan liman tagha, kumtenza nguvu yule ambaye anayenifanyia ujeuri na kibri, ananivimbia. Ya Rabbi, nakuomba kwanza mtenze nguvu huyo katika hali za namna hiyo. Lakini wabatshan biadai, na uwapige pigo maadui zangu, sarian, tena haraka, idha atadat, pale anapoleta fikra tu za kunifanyia uadui, hapo hapo wapigwe pigo la haraka sana katika hali za namna hiyo. Naona majambo hayo.
Naona majambo hayo.
Kisha akasema wakhabil quluba almu'tadina bibaghihim, na usimamishe mioyo ya wale ambao wenye kunifanyia uadui kutokana na ule uadui wao, mioyo isimame ghafla, haraka kabisa katika hali za namna hiyo. Wa asri bimautin, na ufanye haraka kuwapelekea kifo. Albaghidin, wale ambao wanaonifanyia bughdha za kila namna. Waman baghat, na wale ambao wamenifanyia matendo ambayo si mazuri. Ya Rabbi, wapelekee moto haraka sana hawa watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni maneno sahihi yaliyokaa mahala sahihi, katika wakati sahihi, yanayofanywa na mtu sahihi, katika idadi sahihi.
Naam. Sahihi. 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 Sahihi.
Droni inaachiwa, habari imekwisha, mambo yamekamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na hii mzee haipotei njia.
Haipotei njia hii mzee, hii yani haikosei target.
Haikosei target
Target inapiga pale pale. Ndio maana mara nyingi sana al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, sisi huwa tunasema sio kila ilmu inafaa kupewa kila mtu.
mtu
Na ndio maana utapoona kwamba ilmu hii kuna genge fulani haina, sio bahati mbaya, ni Mwenyezi Mungu hakutaka ilmu hizi ziingie katika mikono ya watu hao, kwa sababu si watu sahihi.
kuwapa sahihi.
Ndio maana ilmu hizi hawana, na hata fununu ya uwepo wa ilmu hizi hawana, na ndio maana wakisikia zipo wao akili yao inawatuma kupelekea katika fikra nyingine zisizoeleweka. Kwa hiyo sio kila ilmu anapewa kila mtu katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Kila mtu na
Ni watu wachache wanapewa maarifa haya, ni watu wachache wanapewa ujuzi wa hali ya namna hii, na Mungu mwenyewe anajua ni kwa sababu gani anawapa wachache katika hali ya namna hiyo.
hawa
Kwa hiyo pale mtu unapoleta porojo, kelele, vurugu, watu wanakutazama tu, kwa sababu na wanakujaribu kuangalia katika mizani, unaona huyu muacheni tu aseme seme, aropoke ropoke, apige pige lakini ukifika wakati watu wakichoka wanakuficha mara moja, wala huna muda, yani dakika mbili tu watu wanakufichilia mbali, kazi imekwisha basi tu.
hamna kitu. Aseme wakiamua eka
Lakini watu wanatazama, na bahati nzuri watu wenye fani hizi mara nyingi Mwenyezi Mungu anawapa uvumilivu, subra inakuwa ni kubwa.
subira inakuwa ni kubwa.
Unaweza ukamwingiza baki kidole hivi kwenye macho, anakutazama tu. Siku moja al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi ni katika watu ambao wanapenda sana ile michezo ya karate, kung fu, nini, gujru, na mfano wa hayo.
Yalla,
Alhamdulillah, kwa kiwango kidogo tunaweza weza, sio wajinga sana katika majambo hayo.
tunaweza weza.
Sasa mara nyingi sana nilikuwa napenda sana kutazama zile filamu za yule Jackie Chan yule. Siku moja niliona kitu kilinifundisha sana.
Yule Jackie Chan kumbe alikuwa ameenda mahala kwa mwalimu wa pembeni na pale shuleni alipokuwa akafundishwa kule, akawa anajua, ila akiwa hapa shuleni hataki kuonyesha kama anajua.
Anajua.
Na ndio kanuni ya mtu mwenye maarifa, anakuwa hivyo, hajionyeshi onyeshi mimi hatari, mimi hatari, hau hivyo. Ukiona mimi hatari, haujui hamna kitu hapo. Lakini mwenye maarifa huwa anakaa kimya.
Kimya.
Tena kama hujaambiwa huyu anajua, inawezekana usijue. Wakaja wahuni kuja kuvamia pale mahala, wakavamia pale, wakafanya waliofanya pale wale wahuni. Yeye anawaangalia tu, anawatazama tu katika hali ya kawaida. Mwisho wa siku mwalimu sasa wameondoka na wale wanafunzi ameenda nao, yani wale watu wamekuja kuvuruga pale, wakachukua na wanafunzi wakaondoka nao, akaona hamna kitu.
Wote akaona pamna kitu tena.
Kumbe yule Jackie Chan anajua na ana uwezo kwa karabati wale vizuri, lakini alichofanya aliamua kukaa zake kimya.
Kimya.
Basi sasa mwalimu mkuu alipokuja pale kuta mambo yameharibika, akaamua kuondoka sasa na Jackie Chan, maana Jackie Chan peke yake ndo alobakia. Akaamua kuondoka naye kwenda sasa kule kwa wahuni ili na wao wakafanye ambushi.
Abu
Kufika pale mwalimu mkuu naye akaanza kufanya ambushi zake pale, lakini hali ikawa ngumu. Jackie Chan akamwambia mwalimu, kaa pembeni, acha mimi nikuonyeshe kazi sasa. Unaona mambo jinsi yalivyo. Lakini alivumilia sana, aliona matukio mengi sana ya kukera, ya kuudhi, ya kejeli, ya matusi, ya nini.
sana.
Lakini mwalimu alomfundisha alimwambia usiwe mwepesi kuanza kukurupuka na kuanza kufanya majambo.
Yaani kutumia fani yako kwa sababu unayo, bali ikitokea tu umefanya.
Aiwa, isiwe hivyo. Kwa tulia, kuwa na uvumilivu, kuwa na subra mpaka ikifika mahala ukaona kwa hapa tulipofikia sasa, ni lazima sasa nifanye.
Ni lazima lifanyike tu.
Hapo ndo panatakiwa kuwa katika hali za namna hiyo. Sasa na ndio maana hata walimu zetu walikuwa miongoni mwa fani ulikuwa hapewi mtu yoyote. Kwanza unatazama subira yako ipoje. Unaweza ukaenda kwa mwalimu mwaka mzima hujasoma hata kurasa moja.
Hata kitu.
Kwa nini? Anajaribu, anakutuma huku, anakutuma kule, anafanya ile yote, anafanya vile ni kukutazama. Maana kuna mtu ukifanya hivyo siku ya kwanza, siku ya pili arudi tena. Jua kabisa huyo sio huyo.
Hapo.
Harudi tena, harudi kwa sawa na mimi naenda pale kusoma, ananisumbua tu, sipati chochote, elimu yenyewe sisomi, siendi tena. Aendi. Sasa huyu mtu sio. Lakini ukiona maana sisi tumefanya hivyo Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwani pale Ghusnul Ghazal kwa Sheikh Hatbi Madina, tumekwenda sana kwenda kule Rwanda kwa ajili ya kwenda kukata ndizi nini, kuleta pale nyumbani.
Afai. Yalla. Kuli miwa, ndizi.
Yaani kuna wakati mnaweza mkakaa mpaka wiki nzima hamjasoma hata somo moja, lakini watu tulikuwa tunajua huku kufanya hizi kazi ndio kusoma kwenyewe katika hali za namna hiyo.
Ndio msomo kwenyewe.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo ukisikia mtu, kuna mtu mwingine anakuambia nifanyie mimi, watu wafanye hivyo mzee. Eti kwa sababu wewe useme ndio watu wafanye.
Kuna ikifika
Ikifika wakati watu hata usiposema, ukifika wakati mtu akafikia wakati akasema sasa huyu palipofikia panatosha.
watafanya atusubiri aseme.
Mtu akusubiri useme we nani? Useme nini?
Useme nini wakati watu mambo yapo. Ndugu yangu tu mimi nikwambie kwamba kama ilivyo kawaida kuna watu ambao wao wanazoea sana kubeza, lakini pia ubezaji na kukutana pia na watu ambao wana maarifa, watu wanakuwa na subira ya hali ya juu sana, lakini wakiamua dakika mbili huchukui, yani baada ya kumaliza ile tukio tu basi dakika mbili baada ya tukio lile huzimalizi kweli. Hiyo ni jambo ambalo wala sio hadithi. Kuna matukio unayaona sehemu mpaka wachanganyikiwa, mpaka washika kichwa, hili pia limekuwa ndio, kwa sababu linafanyika jambo kwenye maarifa na linalenga kule engo zake, yani kila linapotakiwa kufanyika linaguswa pale panapotakiwa kuguswa.
Katika engo zake.
Maana yake utaona kabisa wazi mambo yanaweza kwenda. Ni sawa na mtu ambaye anataka kuendesha gari. Kwanza gari lazima ukague injini yako iko safi, uwashe, kisha washa, ugue nili, utie gia kwa masa, unairuhusu sasa. Ukishairuhusu ukanyage accelerator, chuma ianze kuondoka. Ni taratibu, lazima ufate tu.
Tena na inakwambia kutokana na mguu wako, inakwambia nitembee spidi ngapi.
Bana, nitembee spidi ngapi? Ukanyaga kidogo, tena nakwambia bana, hapa ongeza dashboard inakusomea bana, ukiongeza utafika sehemu fulani.
Na hapa dashboard inakusomea, inakwambia bana, ukiongeza huu mguu utaongeza.
Umeona shughuli hiyo?
Aiwa.
Sasa mambo haya watu wanafanya kwa maarifa, na ndio maana ukisema mimi sijafanyiwa haipo.
Hawajakutaka tu, kitakiwa dakika mbili nyingi. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye tufuatilia kipindi hichi, ni kipindi kizuri sana kwa sababu kinatoa fursa kwa watu ambao tayari wanao maadui ambao kwa namna yoyote hakuna tena jinsi, huyu adui ni lazima tu aweze kusambaratishwa. Basi wala itumiwi bomu wala sindano, chochote kitumiki. Watu wanakaa tu wanasema na Mwenyezi Mungu, basi huyu aliyekuumba yeye atakayefanya jukumu hilo kwa muda mfupi tu, dakika kadhaa, shughuli inaisha, mambo mengine yanaendelea. Tunao maadui wengi ndugu zangu. Kuna maadui wa ndani na maadui wa nje. Kuna maadui ambayo uko naye ndani ya nchini mwako na kuna maadui ambayo yuko nje ya nchi yako. Popote kombora hili halina namna yoyote ya mtu kulitegua, ni kufika pale patakiwa pafike, mambo yanaweza kujipa. Kwa hivyo kama una adui unayemjua kazini, majumbani, majirani na mfano wa haya, wapo ambao kwa namna walipofikia sasa hawatakiwi kuwepo tu, ni lazima waondoshwe kwa namna yoyote. Basi mlango upo, unaweza kutumia fursa hii ya kuwasiliana na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali, ataweza kupa, atakusikiliza, atakushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike. Mpigie kwa WhatsApp namba, atakusikiliza, lakini tuma voice atakusikiliza, tuma pia message kwa WhatsApp atakusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Haya, lakini pia kumbuka unaweza kutumia pia fursa hii ya kuweza kumsambaratisha kabisa adui yako, tena kwa dakika mbili tu, ikiwa jambo baada ya kumaliza kufanyika kwa jambo lako kwa mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Kutumia pia nafasi hii katika ile ofa ya wale watu 15, nawe kama miongoni mwao ukaweza kumsambaratisha na kumuondosha kabisa adui yako, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Lakini kwa wewe ambaye unataka kweli jambo la serious kwa namna yako, basi jambo la pendeza sana kwa mtu mmoja mmoja, afanyiwe taratibu zake katika hali iliyokuwa nzuri, target ikae vizuri, jambo lipigwe kwenye mshono na mambo habari ziwe zimemalizika. Kufanya haya unaweza kuwasiliana na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali kupitia namba yake ya WhatsApp hizo, unaweza kumpigia simu, unaweza kutuma voice, unaweza kutuma message ya kawaida, lakini pia kusikiza, kushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike. Ingawa mambo haya yanataka maarifa, taratibu zifanywe zinavyotakiwa. Maana yake ukimshughulisha mtu lazima ugharamie thamani. Thamani yenyewe sio ile unayotaka wewe, ni ile thamani inayotakiwa kwenye jambo lako ambavyo namna linavyotakiwa kufanyika. Hapo unaweza ukalifanikisha jambo. Mambo haya jamani, si jambo rahisi, si jambo jepesi. Kwa kweli mambo yanataka mtu atumie muda wa kutosha, lakini pia maarifa atumike vile yanavyotakiwa, hesabu ziende vile zinavyotakiwa, mambo yanakuwa ni mazuri. Hivyo kwa wewe ambaye unataka kufanya jambo la namna hii, basi bila shaka inatakiwa ufate taratibu unavyotaka, si wewe unavyotaka, ili jambo lako liweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Adui sasa anakwenda kusambaratika, anakwenda kufutika, na sasa mwisho wa adui yako ndio huu bwana. Unakosaje? Tumia fursa hii, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.